Wakati dunia ikiendelea kushuhudia mashambulizi ya kushambuliana kati ya Israel pamoja na Iran, tumepata taarifa moja hapa ambayo inatoka pale mjini Iran ambayo inamhusu kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambapo pamoja na mambo mengine nilikuwa napita mtandaoni huko nikakutana na chapisho moja ambalo limechapishwa na aliyewahi kuwa rais wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambaye alichapisha bandiko hili. Na hili bandiko Bwana Dmitry Medvedev yeye alili screenshot na akawa amelichapisha kupitia katika ukurasa wa X, zamani Twitter. Na hili bandiko ndilo ambalo lilinifanya nikafuatilia nijue nini ambacho kinaendelea, what's going on kuko nchini Iran. Aliandika hivi kwa Kiingereza, ambapo hapa nawaletea kwa lugha ya Kiswahili. Wakati mwingine ni vizuri kuuliza maswali ya msingi. Je, Irani ina silaha za nyuklia? Hatujui kwa hakika, lakini tunachojua ni kwamba Israel ina mpango wa siri wa silaha za nyuklia. Naam, waache wote wawili waachane na program kama hizo chini ya usimamizi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pamoja na IAEA. Kwa nini ni sawa kwa Tel Aviv lakini si sawa kwa Teherani? Hapo swali ni chaguo la sifuri. Nzuri eh? Watakaa bila shaka na hakuna mshambulizi ambalo litasaidia kwa 100%. Kwa Teheran mpango wa nyuklia ni sawa na kuishi na itasonga mbele. Haijalishi ni nini. Unataka kujaribu kuchukua silaha za nyuklia kutoka kwa wanachama halisi, wanachama wapya wa klabu hiyo ya nyuklia? Lakini ukijaribu kuiharibu kabisa kama Israel wanavyofanya na Marekani inaweza kufanya hivi karibuni pia, basi Irani kama ina silaha za nyuklia bila shaka itazitumia, na ikiwa sio itaunda upya programu hii kwa gharama yoyote. Netanyahu atakwenda siku moja, lakini Irani itabaki, pengine ikiongozwa na Ayatollah mpya. Hii ilikuwa ni kauli ambayo imenifikirisha sana, na wakati naendelea kujivutavuta kuulizana na mimi mwenyewe kujaribu kutafuta majibu yangu kichwani, nikakutana tena na bandiko jingine linasema hivi: Kiongozi muadhamu amewataja wagombea watatu wa kumrithi na kuiongoza Iran iwapo atauawa wakati wa mzozo na Israel, hasa mwanae Mojtaba ambaye alidhaniwa kuwa atakuwa mrithi, si miongoni mwa wale ambao wametajwa na Ayatollah Khamenei kwamba ndio watakaokuwa warithi wa nafasi yake. Sasa hapa ndipo palinifanya nikaanza kutafuta maeneo mbalimbali kujua ukweli wa hiki ambacho kinazungumzwa. Nikaingia huku na kule, piga simu, chati, wasiliana, nikakutana na ripoti kamili ambayo inahusu juu ya kile ambacho kinafanywa na Ayatollah Khamenei, ambaye kwa hivi sasa ametaja majina ya watu ambao anapendekeza au ndio watakaokuwa warithi wa nafasi yake kama atauawa, kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa na nchi za kimagharibi ambazo zinaongozwa na hiyo Marekani. Kiongozi wa Iran Ayatollah Khamenei ametaja warithi watatu huku akiacha jina la mtoto wake katika orodha ya wale ambao wametajwa. Kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei ameripotiwa kuwateua kwa faragha wanazuoni watatu waandamizi kuwa warithi wake wa nafasi ya juu kabisa ya uongozi endapo atauawa katika mzozo wa sasa wa kijeshi unaoendelea na Israel, hatua ambayo inaonyesha hali ya tahadhari isiyo ya kawaida ndani ya safu za juu za uongozi mjini Teheran. Kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa, Khamenei mwenye umri wa miaka 86 ambaye sasa anaendesha shughuli zake kutoka kwenye mahandaki ambayo yamezingirwa kwa ulinzi mkali, amechagua kwa siri wagombea watatu wa kuchukua nafasi yake iwapo atafariki dunia wakati wa vita hivi. Maafisa waandamizi wa Iran wamesema kwamba Khamenei alichukua uamuzi huo baada ya mashambulizi ya Israel kusababisha vifo vya viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa kule Teheran. Kinachoonekana ni kwamba Mojtaba Khamenei, mwanae mwenye umri mkubwa ambaye alikuwa anaonekana na ushawishi mkubwa na ambaye kwa muda mrefu amehusishwa na mipango ya kumrithi baba yake, hayupo katika orodha hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo ambavyo ninavyo, hatua hii imevunja kabisa dhana ya muda mrefu kwamba uongozi wa juu ungepitishwa kwa njia ya kifalme kwa mwanae Khamenei.
Khamenei ametaja wanazuoni watatu kama warithi ambao wanawezekana, huku akiwa yupo katika mahandaki. Mojtaba hayumo miongoni mwao. Ni moja kati ya ripoti ambayo imechapishwa katika vyanzo ninavyoviamini. Lakini taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Khamenei pia amewachagua maafisa wa kuchukua nafasi katika mnyororo wa amri ya kijeshi endapo mashambulizi ya Israel yataua makamanda zaidi wa ndani ya mzunguko wake wa karibu. Katika mazingira ya kawaida, kiongozi mkuu wa Iran huwa anachaguliwa na baraza la wataalam ambalo hili huwa ni chombo chenye wanazuoni 88 ambacho kina mamlaka kikatiba. Lakini hatua za sasa za Khamenei kwa mujibu wa taarifa hizi zinaashiria kuwa anajaribu kuangalia namna gani ambavyo anaweza kawapata watu ambao wanaweza wakawa ni sahihi kuendeleza kile ambacho amekianzisha, akilenga kudhibiti mwelekeo wa uongozi wa baada yake ili kulinda urithi wake na itikadi za kuzuia mpasuko ndani ya taifa la Iran. Wengi wanaona kwamba wagombea watatu badala ya mmoja inaonyesha ukosefu wa mwafaka ndani ya tabaka la utawala wa Iran, pamoja na hali ya dharura ambayo inaongezeka kadri vitisho vinavyozidi kutokea, ingawa majina ya wagombea hao bado hayajatangazwa rasmi, lakini taarifa zinasema kwamba ni watu wanaoaminika na Ali Khamenei na wenye misimamo mikali ambayo inalingana na sera za Ali Khamenei. Hatua hii pia inatajwa kuwa itakuwa na athari za moja kwa moja za kisiasa na kijeshi kwa ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, kwa kuwa hali tayari ni tete kufuatia mashambulizi ya Israel dhidi ya makamanda waandamizi wa Iran na Hezbollah. Hatari ya kuyumba kwa mfumo wa utawala inaweza kuongeza mvutano mkubwa zaidi. Lakini swali ambalo sasa linabaki, je, mfumo wa uongozi wa Iran unaweza kuhimili endapo Khamenei atashindwa kuwa kiongozi wa taifa hilo? Mmoja wa maafisa wa kijasusi alizungumza akasema, hatua ya Khamenei inaonyesha kuwa utawala wa Iran unaona kuna uwezekano wa kupoteza uongozi halisi. Huu ni mpango wa urithi ambao unafanyika si kwa nadharia bali katikati ya vita. Baraza la wataalamu linaweza bado kutumia mamlaka yake rasmi iwapo ushawishi wa Khamenei utaendelea hata baada ya kifo chake kupitia uteuzi wa faragha. Basi enzi ya baada ya Khamenei huenda ikaongozwa zaidi na mbinu za kisiasa za kujinusuru kuliko maridhiano ya kidini. Kwa sasa ujumbe ambao unatoka Teherani ni mmoja tu. Jamhuri ya Kiislamu inajiandaa kwa kipindi cha mpito wa uongozi chini ya kivuli cha mapambano ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ripoti ambayo nimeiona sasa hivi inazunguka sana huko duniani, na tuliona Ayatollah Khamenei mwenyewe amezungumza akasema, I'm ready kwa lolote ambalo linaweza likatokea, lakini bado maonyo na makataa yanaendelea kutolewa kwa Israel kwamba kamwe wasije wakajaribu kufanya mashambulizi ya kumuua kiongozi huyo wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Na kwa bahati mbaya zaidi tumeona tayari wa Yemen wamezungumza kupitia kwa msemaji wa Ansarallah ya kule Yemen, Yahya Saree, amesema kwamba Yemen italenga meli zote za kijeshi za Marekani na za kibiashara katika Bahari Nyekundu na maeneo ya Bab al-Mandab ikiwa Marekani itapigana na hiyo Iran. Kwa hiyo pamoja na kwamba labda kunaweza kukatokea mashambulizi labda ambayo yanaweza kumdhuru kiongozi huyu wa Iran Ayatollah Khamenei, ni kwamba bado tunaona washirika mbalimbali wanasema watahakikisha wanaisaidia Iran katika namna ambayo Iran itakuwa inajilinda.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.